Cheki since nini fight ya Majembe na nini hiyo boxing ilikuwa ambayo ilikuwa organized na Obinna, ilikuwa successful, unaona, alipanga mambo ikaenda vizuri. Though mi naweza sema hiyo game, hiyo match haikuwa entertaining venye tulikuwa tumeanticipate, unaona. Haikuwa that entertaining cause kitu kama yafai ikuwe muda mrefu, bro.
Eh, ni kweli.
Unaona, ni round kadhaa.
Eh, sasa
Lakini since ule jamaa alikuwa yule msee si boxer, ni kama pia kwa amechoka kugonga, kama asema amegongwa njwanga, ndio nini game iishe, unaona, akaa kwa amechoka, unacheki. So kume spark debate online after Oga Obinna alisema sahii next anataka ku showcase game pale State House. Anataka kupeleka nini pale State House?
Game gani hiyo? Boxing ama?
Boxing, yeah.
Eh, eh, game.
Nimesema game? Okay, anataka kupeleka boxing pale State House. Nini magavana, wanasiasa hao watoe pesa, vijana walipwe. Sasa watu wamejam sana na hiyo story. So unajua watu wengi sasa hii mambo na serikali wataki, unaona.
Wataki mambo na State House nini, mambo ya huko ya serikali hawataki.
So wanasema mbona tuna nini? Mbona sasa hii unaanza kupeleka vitu kwa State House?
Kwa State House na usilete kwa ground,
Kwani una so wanaanza kusema kwani wewe ni nini unalipwa na Kasongo, unaona?
na serikali.
So watu wengi wamekuwa wakinini wakiongelea huyu jamaa wakimcancel, nitoka kucancel. So during hiyo time ya boxing, Oga Obinna alikuwa 700 and something subscribers, ikamove to 800, ikamove to 800.
Subscribers. Ndio nilidrop mpaka 800, eh.
Then after ameleta hii topic ya kunini ya kupeleka boxing match State House, waka cancelled, alafu wakashawishiana unsubscribe kwa channel yake.
Waka reduce tena.
So from 800 to 20, to 720, that's approximately 80,000 people wali unsubscribe from the channel.
Wame left.
Unaonaje hiyo move?
Eh, hiyo move unajua sahii hakuna, unaona sahii penye tumefikia hakuna msee anataka story na gava. Kitu yote wenye unaweka gava hapo hivyo hakuna msee anaweza kusupport. Tunataka tufanye vitu zenye ziko clear, tunafanya kwa ground, tunafanya na wasee, tunafanya na maboys wa mtaa, inakuwa fiti. Sasa huwezi sema eti sahii unaweza kuambia maboys eti twende tukapigane huko State House. Wewe unafanya nini State House? Unaenda kupigana juu. Na unajua obvious hata kama ni State House, si kila mtu ataingia hapo hivyo State House.
True.
Obvious.
Hata hapo ndo nataka niseme.
Obvious watachagua watu.
Kuna watakuwa limited.
Watakuwa limited, watakuwa wanasema ama boys na pia watakuwa wanaangalia age.
Ah.
Si kila age inaruhusiwa kuingia pale vile. Obvious watakuwa wanasema kuanzia 40s na wasee wenye wamejielewa kimiaka, unaona.
Age kwa nini?
Unajua sasa unaona ama boys kuanzia 20 mpaka 35, tuseme kuanzia 20 mpaka 35, 35 hapo tuseme mwisho.
Ah.
Kwa maboys bado wako na mapressure. Huyu msee mwenye ako 40, yeye akipigwa do bado, yeye akipigwa do tu hata kiasi. Anaenda anaangalia mechi. Anatoka anaenda home. Juu anajua mimi niko na mtoi, niko na nini na nini. Ama boys hawataki stories za mtoi. Wao wanataka tu utusaidie tu kwa ground, hakuna kitu kingine tunataka. Hii mapesa yenye unatupatia tusaidie. So unakuta maboys hawezi enda huko. Alafu pia itakuwa limited. Maboys hawezi ingia.
But tunakumbuka time ya wakipeana story ya bodaboda sijui nini, unakumbuka hiyo time?
Uh-huh.
Kulijaa watu wengi sana pale ndani. State House, kwa hiyo ground.
State House. Ni sawa, unajua kitu yenye uelewi ni kwamba hii serikali iko na ujanja fulani. Unakuta msee alilipwa kitambo, labda umepata doo kitambo, unakuta wasee maboys wamejaa pale vile, lakini kila mtu ashapigwa kitu yake.
Pigo yake.
So unakuta si kila mtu anaingia pale vile. Yaani wasee wenye wanajielewa, si msee eti mwenye anasema eti two term, eti one term. Ni msee mwenye anasema two term, obviously ndo anaingia huko.
So unajaribu kusema the cancel culture wako right ku cancel Obinna vile walimcancel?
Eh, iko sawa.
Kwa sawa.
Eh, hii iko sawa 100%. Eh, no need.
So hafai kupeleka nini huko.
Eh, wewe fanya vitu zenye ulifanya ka last time, tupigane hapo hivyo kasa. Eh, itakuwa fit.
Last time kukiwa na CHAN, president alitokea akasema anatoa milioni kwa kila player in every game they win. Na yeah, he kept his word, alitoa hiyo pesa. Hiyo tunaweza sema kama ni handouts, unaona? Si Wakenya tunapenda sana handouts. Do you think hiyo pesa ilitoka kwa president?
No, I don't think kama imetoka kwa president. Kama ingekuwa ni kitu ya president, Obviously ni pesa ya mwananchi, hakuna president anaweza toa hiyo do.
Ilitoka wapi?
Na alikuwa ametoa mamita, kila mchezaji kama hujacheza lazima upigwe mita, si ndio?
Kila mtu.
Kila msee as a team.
Players wote as a team, was it 25 players au wanakuwa na ngapi?
I think 25 players plus coach
25 players plus coach, plus staffs, wale ma technical staffs wale wote wanadungwa mita mita. Si ati player wenye amecheza peke yake, ni wote. Unaona? Approximately nakumbuka ilikuwa ni 44 million ilitumika.
44 million.
44 million. Ai, hebu, ni games ngapi walishinda?
Walishinda, I think game ya mwisho ndo walilose, si ndio? The only game that walilose ni moja, ile ya, is it Morocco ama?
Yeah.
I think ya Morocco ndo ilikuwa ngumu.
Hebu acha nione. How much? Morocco.
Ah, si Morocco, Morocco tuliwapiga. Ah, nini, si Morocco. Kuna timu yenye tulema dakika mwisho. Si Morocco, Morocco tuliwapiga.
Madagascar.
Madagascar ndo tulilemea, si ndio?
Eh.
Morocco tuliwapiga I think 2-0 ama 1-0, kitu kaa hiyo.
Madagascar ndo timu Ilitutoa.
Ilitutoa, si ndio?
Eh, hey. Ah, yeah, si 40, si 44 million. Alikuwa anatoa 1 million per player for every win. Na alikuwa anatoa half a million per player for a draw. After beating DRC Congo, each player and technical staff received 1 million, totaling to 40, 42 paid out. Hiyo ni kwa nini moja. Unaona? So nataka nione, so up to 600 million, bro. Up to 600 million total reward after winning the sorry, if they win CHAN ndo wakapata 600, unaona?
Ndio we get 600 million.
Yani hiyo pesa ingetumika. But najaribu kuangalia hapa waliwin game ngapi?
Kenya waliwin ka game tano ama nne. Tano ama nne.
Nataka niangalie nione game ngapi, I have to calculate ni pesa ngapi ilitumika. Na tuli draw moja. Tuli draw moja.
Tulidraw na
Tuli win three games, tukadraw mbili.
Si Congo, Draw mbili. So hiyo three games
Hatuku lose.
Tulienda penalty.
In normal time.
Tulienda
In normal time hatuku lose.
So tunafanya 3 million.
So kama Eh?
Si ni 3 million tuliwin game tatu.
Yeah. So Tufanye hivi.
3 million, si ndio? 3 million.
Tufanye 1 million. Tufanye 1 million times player plus staffs walikuwa ngapi?
Like randomly kaa 30K, 30 au walikuwa 30, tuseme hivyo, si ndio? Randomly tu. Juu refa, linesman, nini na nini itakuja kama almost Eh?
Ati refa? Refa?
Refa sio obvious atadungwa yake.
Refa? Refa kwa nini bro?
Ama yake kando.
Kwani refa ni mtu Harambee Stars?
Si obvious atadungwa yake. Obvious amekuwa hapo akifanya job.
Zii. Hapana. Wewe unapataje referee? Kwani tumenunua referee?
Ai, Kasongo hawezi kosa kubuy.
Zii. Iko ya players na staffs peke yake.
Haya, umekuja randomly wako wangapi?
Payout after Congo hii inaleta kitu moja 42 million. Oh yeah. Kulikuwa na total kuanzia players na staffs ulikuwa nafika 42. So ilikuwa ni 42 million, 42 million per match. Per match, unaona inakuja 42 times games ngapi?
Games tatu.
Games tatu.
Inakuja 120 ngapi?
126.
26.
Draws ni mbili. Ndio?
Draws ni mbili, ni mita moja.
Yani Draw nini
Ni mita moja. Si ni 5 5. Mita moja times hiyo, wewe ndio unafanya nini?
Half a million times 42 itakuja ni 21, si ndio?
Mhm.
21 million times 2, si ndio? Itakuja ni 42 bado, si ndio? Kwa hiyo draw mbili. Itakuja 42 times 42, itakuja 42 million plus ngapi?
Si plus hiyo 1 ngapi?
126.
126 million.
168 million.
168 million.